Yanga wametua dimbani kwa Mkapa siku ya jana na kufanya mazoezi yao kuhakikisha wanajiweka fiti kwa ajili ya kuikabili CR Belouizdad siku ya Jumamosi ya tarehe 24. Na Yanga wamefanya mazoezi yao huku wakiwa na mashabiki zao wakiwapa hamasa. Tunafahamu itakuwa ni siku ya Pacome Day, na kama unavyotazama baadhi ya wachezaji wamekwisha kuweka bleach kichwani kuhakikisha tu wanampa sapoti mchezaji mwenzao Pacome Zouzoua, na tayari wameshafanya mazoezi yao, wamejiweka fiti na wako tayari kwa mchezo. Lakini pia Teacher Gamondi kama unavyomtazama hapo alikuwa akitoa maelezo tofauti tofauti kuhakikisha tu wachezaji wake wanakuwa fiti, na Yanga wanategemewa kuingia dimbani majira ya saa 1 usiku siku ya Jumamosi tarehe 24 kuivaa CR Belouizdad na kuhakikisha tu wanatamani sana kuondoka na alama tatu. Hatuwezi kufahamu ni nini kitajiri, tusubiri kuona mechi hiyo, na pia nikukumbushe tu usisahau kusubscribe kwa ajili ya kuwa unapata updates zinazoendelea kwenye mchezo dhidi ya Young African. Na pichani hapo ni baadhi ya wachezaji wakiwa wanafanya mazoezi kujiandaa na mechi hiyo. Tayari hamasa zimekuwa ni kubwa na baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga wameweza kuitika vizuri kwa wingi. Na tunaendelea kukupa updates zote mpaka siku ya mechi, na tegemea utaweza kuenjoy kupitia chaneli yako hii. Usisahau kusubscribe, na pia nitakuwa nakusogezea baadhi ya updates kuhusiana na wapinzani wa Yanga, si wengine ni CR Belouizdad. Nao wao wanategemea kufanya mazoezi siku ya leo pale Benjamin Mkapa ili waweze kuizoea pichi vizuri. Tunafahamu kwamba ni ligi ya mabingwa barani Afrika na tayari Yanga wana mtihani mkubwa, maana CR Belouizdad waliweza kuwafunga Yanga goli 3-0. Hivyo Yanga wanalazimika au watalazimika kuhakikisha wanaondoka na alama 3 ili waweze kujipa matumaini ya kuendelea kushiriki katika mashindano hayo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. So unachotakiwa wewe ni kuendelea kusalia hapa hapa Bongo Hots. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe na kuturn on notification kuhakikisha unapata updates za kila wakati. Hadi next time.